Wakati Simba ikitangaza kutocheza mechi ya leo kwa kile ilichokiita kukiukwa kwa kanuni, wenyeji wa mchezo Yanga wamesisitiza mechi ipo pale pale na wao watapeleka timu uwanjani. Simba imefikia uamuzi huo kwa madai ya kuzuiwa kufanya mazoezi ya mwisho kama kanuni inavyoelekeza siku moja kabla ili kujiandaa na mchezo dhidi ya Yanga uliopangwa kufanyika leo Jumamosi Machi 8, 2025 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 1:15 usiku. Taarifa iliyotolewa na Yanga leo Jumamosi Machi 8, 2025 imebainisha kuwa ratiba ya mchezo huo iko pale pale na kama haitakuwa leo hawapo tayari kucheza siku nyingine yoyote. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC uliopangwa kuchezwa leo tarehe 8 mwezi wa 3 2025 dhidi ya Simba majira ya saa 1:15 usiku uko pale pale na hakuna mabadiliko yoyote. Young Africans kama wenyeji wa mchezo tunaamini taratibu zote za mchezo kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni za ligi kuu ya NBC ziko sawa na maandalizi yote yako tayari. Uongozi wa Young Africans Sports Club utapeleka timu uwanja wa Benjamin Mkapa kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni na hatutakuwa tayari kucheza mchezo huu siku nyingine tofauti na leo. Tunawaalika uwanjani wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu na wadau wengine waliosafiri kutoka mikoani, nchi za jirani na sehemu mbali mbali duniani kote kuja kushuhudia mchezo huu mkubwa barani Afrika, imeeleza taarifa hiyo iliyotolewa na mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine. Wakati hayo yakiendelea, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imetoa tamko kwamba mechi hiyo iko pale pale kama ilivyopangwa. Mwenyekiti wa bodi ya ligi kuu Tanzania Steven Mguto amesema kuwa licha ya Simba kudai haitapeleka timu uwanjani, lakini mchezo huo uko pale pale, huku akiwataka mashabiki waliokata tiketi kujipanga kwenda uwanjani. Endelea kuwa nasi TanzaniawebUpdates ili kuweza kupata mwendelezo wa taarifa ya mechi ya Yanga dhidi ya Simba ambayo ilipangwa kuchezwa leo Machi 8, 2025. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa.